Usiku wa kuamkia leo zimefanyika tuzo za muziki Trace Music Awards kule Zanzibar, tuzo ambazo zimekuwa kivutio kwa watu wengi sana, tuzo ambazo zilihudhuriwa na watu wengi sana kutoka hapa barani Afrika, lakini pia na nje ya mipaka ya bara la Afrika. Na kiukweli hata wasanii pia ni wasanii wengi sana waliweza kulishambulia jukwaa lile la Trace Music Awards, wakiwemo Yemi Alade, D'Banj, Rema, Harmonize, Diamondplatnumz na wengineo wengi ambao kiukweli walifanya performance kali sana. Lakini moja kitu ambacho kimekuja kuwashtua watu wengi hasa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania, mmoja wa wasanii ambao ilibidi apande kwenye stage ile ya Trace Music Awards na aweze kufanya performance yake alikuwa ni king wa muziki wa Bongo Flava, lakini kwa bahati mbaya msanii huyo hakuweza kuperform na aliweza kuondoka eneo la tukio ilipofika mishale ya saa 10 ama saa 9. Na kwa haraka haraka tulipojaribu kufuatilia nini ambacho kilifanya msanii huyo asiweze kufanya performance, kila mtu akana anatupia lawama waandaaji wa Trace Music Awards na kusema kuwa hawakuwa pancho, hawakuweza kwenda na muda kwa sababu ilifika wakati wa msanii huyo kupanda kwenye stage na kuweza kutoa performance, ratiba zao zikawa hazieleweki, japo maneno ni mengi sana. Unajua mpaka sasa Alikiba mwenyewe hajazungumza chochote ni nini ambacho kilitokea mpaka akashindwa kufanya performance kwenye jukwaa lile la Trace Music Awards. Na kama ambavyo unafahamu, lile jukwaa ni jukwaa kubwa sana ambalo linawakutanisha watu wengi sana, wadau wa muziki kutokea barani Afrika pia, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania la so I mean mipaka ya bara la Afrika. So kwa Alikiba kuweza kufanya performance pale ilikuwa ni kujiuza, watu kutazama, promoters kutoka nchi nyinginezo kumtazama na kuona kwamba okay, huyu mtu ana potential, tunaweza tukamtafuta tukampa show baadaye hata nchi nyingine huko. Lakini kwa Alikiba kwake I don't know kama alikuwa anafikiria hivyo, I don't know ilitokea nini mpaka uongozi au waandaji hawa tuzo za Trace wakashindwa kuweza kumpandisha msanii huyo kwenye jukwaa. Na kama ambavyo unaweza kutazama hii video, Alikiba alipofika mishale fulani hivi ya saa 9 saa 10 akapanda kwenye gari lake na akaondoka. So kitu ambacho bado kinazua minong'ono kwenye baadhi ya social media, mitandao ya kijamii. Wengine wanasema kuwa mwache aondoke, Alikiba ameogopa kwa sababu tu Diamond alipanda kwenye stage kabla yake. Wengine wakasema Harmonize alipanda kwenye stage kabla yake. So kila mtu aliongea kivyake. Unajua Alikiba huwaga anapendaga apande kwenye stage mapema before hata wasanii fulani fulani hawajapanda. So I don't know, maybe inaweza ikawa ni sababu yeye kutokutaka kupanda kwenye stage baada yao wasanii, kwa sababu maybe aliamini maybe au wasanii watamfunika na vitu kama hivyo. Unajua haya si maneno yangu, ni namna ambavyo watu wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, comments za watu. So tunajaribu kufuatilia kwa undani kabisa nini ambacho kilitokea mpaka Alikiba akashindwa kuperform usiku wa kuamkia leo kwenye tuzo za Trace Music Award. Lakini pia moja watu ambao aliguswa ni Baba Levo. Baba Levo kupitia ukurasa wake Instagram alionyesha kama ameguswa na Alikiba kutokupanda kwenye stage, na anasema kuwa waandaaji wa tuzo za Trace ndio ambao walimzingua. Lakini pia asubuhi ya leo nimeona Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema Alikiba avunje kamati yake ya uongozi ya management. So najaribu kufikiria kuwa ni management ya Alikiba ndio ilizingua ama waandaaji wa tuzo za Trace Music Awards ndio ambao wamezingua. Mimi kitu ambacho nakuambia ni kuendelea kubaki nasi PMTV2 kwa sababu tunafuatilia jambo hili kiundani ili tuje kukupa habari kamili nini ambacho kilimfanya msanii huyu akaondoka bila ya kuperform, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi, niachie hiyo homework, naenda kutafutia habari kamili, alafu nakuja hapa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakusogezea karibu. Mpaka baadaye, bye bye.